Kutoka kwenye hii nyumba ukaondoka sisi, ili mimi udoni dada ni upate mapema, yani kabla sijafa. Yani wewe unaendelea kung'ang'ania, unataka nini kwani hasa wewe mwanamke?
Hivi mwandishi unamuelewa?
Pauzwe akaishi huko Morogoro kupo.
Mpenzi mtazamaji, leo tumesafiri mpaka huku nyumbani kwa mamake na Juma, mamake na Latifa. Maana leo amepoa zake tu, yupo nyumbani. Mama vipi leo majukumu hayapo mengi sana?
Kuna muda inabidi utulize akili, unapata hewa.
Sasa mbona upo peke yako peke yako tu leo, hata Juma hatumuoni?
Niko peke yangu, si niko kwenye biashara yangu hapa.
Juma yuko wapi? Hatujamwona kitambo sana.
Na wala hata sina shida na wala sijui yuko wapi.
Mama unajua bwana, mbona sisi tunajua kama amewekwa kule kwa Mama Khadija, nasikia amewekwa sehemu fulani.
Kumbe ndio uko huko. Mimi sijui kwa sababu sikutaka kujua kaelekea wapi.
Ila wewe si ulimfukuza, ulipomfukuza
Ndio nimemfukuza yeye kasema enda kwa mkwe wake. Sasa sijajua kama yuko huko au yuko kwa nani. Kwa hiyo mambo mengine sitaki kujua sana.
Asichokijua nini?
Akae asijue,
Nimekaa pale tunamwanga namsikiliza tu, asichokijua nini kitu gani? Kwani mara mwisho Juma alimwagaje mamake?
shida yenu nini?
ajui kule mwanae tunavyomfanya, anavyoosha vyombo haoni.
Ndio umekuja nao?
Mimi sijaja nao na wala sijawaambia kama nakuja.
Hamna. Ina maana umeingia wewe tu na hao wanaingia. Kwa hiyo ndio mmeongozana wenyewe huko mkajitoa majeshi mkakodi kusudi mje kwangu.
Kwa kina nani?
Sijaja nao hata kuonana nao mimi sijaonana nao. Niliwakuta mara ya mwisho alikuwa anamoshesha vyombo Juma. Nikasema nitakuja huku nikupe taarifa.
Mpe mwelekezo.
Kwa hiyo hapa nilikuwa nakuja kukupa taarifa sana, shangaa na hao wamekuja.
Sasa swala la kuosha vyombo si makubaliano yake. Waoshe tu, si maamuzi yao wenyewe wameamua kwa mapenzi yake. Kwa hiyo mimi mmekuja kuniambia kama anaosha vyombo ili weje?
Hivyo mama, we mama, utake kutoka kwenye hii nyumba ukaondoka sisi, ili mimi udoni dada ni upate mapema, yani kabla sijafa. Yani wewe unaendelea kung'ang'ania, unataka nini kwani hasa wewe mwanamke?
Hivi mwandishi unamuelewa dada kweli kizibo? Yaani wewe unataka udoni kwenye nyumba alojenga mwanamke mwenzio. Kupitia mtoto wako. Hivi una akili kweli wewe mama?
Yule umetuzalia sisi, yule kwako hata kuhusu.
Sawa, ndio vizuri mleeni. Nilowazalia mleeni.
Kwa hiyo tunataka uondoke, si ndio? Tunamlea sisi, tunataka uondoke hiyo nyumba ili tutanue mwana mwanangu Khadija.
Licha ya hivyo mama, si tushachoka kumlisha yule. Nataka malipo yetu sasa, iuzwe hiyo nyumba.
Kwa nini mnataka iuzwe hii nyumba kwanza? Niwaulize mimi. Kabla.
Hilo sio swala la kuuliza. Wewe mwenyewe unaelewa. Lazima hiyo nyumba iuzwe na sisi tunataka tuondoke, na huyu mama haondoke.
Mwanamke kang'ang'ania huyu dada.
Anatubana sana bwana.
Mimi sipati logic, yani katika utaratibu wa maisha ya kawaida mtu aje auze nyumba ya mwingine, yani wakwe, sijaelewa hata kwa, yani sijui hata kwanza mnaazieje, mnaazia wapi, mnaishi wapi?
Sijui niongee mpaka nimwachie
Ndio utajua ujue muda huo.
Na mama naye alivyokuwa hana
laana huyu mama.
Hebu subiri.
akili, eti katoka huko kabisa na mwanae. Tunataka tuishi maisha ya kidoni dada, mwanao auze nyumba, tunachomfanya yani yule mumfanye, mumgaragaze, mumpikishe, mumfanyeje, mumfanye msukule, mtajijua wenyewe na mzigo wenu.
Ongea vizuri. Bado hujasema.
Mimi hainihusu wala hainishughulishi.
Nataka nikuulize mama mkwe, yule umemzaa umemwokota, mbona unaonekana huna hata mshipa wa kushtuka?
Nashtuka na nini sasa? Kumwochesha vyombo nishtuke mie? Hey, wewe kweli dada una akili kweli wewe?
Halo.
Hivi wewe kweli mzima huyu?
Yaani sasa hivi nina raha.
Yaani wewe unamuochesha eti Juma vyombo, mimi nishtuka kumuochesha vyombo? Mbona ulimtia mimba sijashtuka?
Kuna watu wana roho mbaya.
Hey, yaani ndio kama umefanya hivyo eti kusudi mnafanya, kwa mimi naona uchungu.
Mama we.
Hata mshipa fahamu unifanye nini?
Huyu Khadija dawa yake ndogo.
Tumfanyaje huyu mama?
Huyu namwachia laana hapa.
Lana vipi tena wewe Mama Khadija, mbona
Huyu namwachia laana huyu mama.
Ai, anachelewa.
Huyu mama.
Ninavyotamani kuona hiyo shepu yake ya ndani.
Hey!
Hebu vua nione.
Eti nione.
Achana naye, achana naye. Achana naye.
Nataka nione shepu yako kama bata kama chula.
Achana naye.
Hebu vua. Unachelewa.
yaani anataka kukupa lazi kwa kuvua nguo.
Kwa kuvua nguo mzima kamera kwanza tuone.
Wewe Mama Khadija, ni kweli unataka uvue nguo?
Takiwa.
Labda niwachie laana, labda ndo ataondoka katika hii nyumba.
Nizime kamera uvue nguo kwa sababu hata mimi
Haya.
Zima.
mwenyewe nataka kuona vile vile.
Zima, zima baba, zima, zima.
Kama nataka kuona ina shida.
Kwa unataka umpe lazi,
Nakwambiaje mimi hapa sasa hivi.
lazima kamera.
Zima.
Nishamshtukia. Anatafuta umaarufu kwa kukaa uchi.
Ndio wale wanaosemaga wasanii wanajipigia picha za uchi.
Wanajipiga za uchi, wanatafuta majina.
Wewe, sisi hatupogo hivyo. Hatutaki umaarufu usiokuwa na uendelevu. Umaarufu wa leo alafu kesho hatutaki. Sisi tumekuja hapa kikubwa, sitaki uchanganye mada hapa.
Uondoke.
Na hapa usichanganye mafaili ya hisabati na Kiingereza.
Aondoke.
Nataka msimamo huu mmoja.
Aondoke.
Kuondoka.
Inaitwa out.
Out.
Mbona mmefurahi tena?
Halo.
Halo.
Hivi Nyinyi ni mtoto na mama kweli au ni nini?
Haya kuhusu.
Habari ndio hiyo.
Yaani hawa wamekutana pipa na mfuniko.
Bado hujasema.
Wasakana wapatana wamekutana pipa na mfuniko. Mama mzima, mama huyo mama mtu mzima kileja, mtoto wake visheti, wamekutana wote. Kwa sababu mama na mtoto, mama mtu ndo akumshauri mwanae, yeye mama mtu ndo
Sasa uone kama vinapatana hivi. Wote si vitafunio.
Aka.
anaongoza jaramba. Wewe unamuona mzima wewe.
Hasa nitakapoondoka wewe, tutakapouza hii nyumba, tukikaa na mwanangu Khadija tukitanua.
Madada bure hawa.
Mimi nakwambia yaani mtaani uko mtaani uko najiita nataka kuwa don dada siku sio nyingi.
Yaani kabisa mkamwazie mwenzenu auze nyumba. Ai. Unataka kuitwa mama mjengo, ushachoka kukaa nyumba za kupanga?
Sasa
We mimi nakaa nyumba ya kupanga.
hapa juu kwetu ndo hapo sasa.
Mwanao tunamfuga wapi? Anatamani mabata mate anamtoka chinjie bata
Kwa ile
Nichijeni bata.
uje bwana.
banda la kuku au?
Huko.
Ake nyumba ile Pagala. Hivyo ngokopona nyumba kweli mngekuwa mnawaza kutamani kuuza nyumba za wenzenu, mnataka
Hujaongea bado.
Kwa nini msiuze yenu kama kweli mna?
kumiliki nyumba za wenzenu.
Sikiliza, sisi
Kama kweli mna nyumba.
tunatamani tuuze nyumba tukukomoe uondoke. Unakalia nini hapa mjini bibi?
Azalilike mjini na utazalilika.
Hadija unataka kujua nimekalia nini? Si umeona kiti nilichokikalia hapo, unataka kujua nimekalia nini? Nimekalia kiti, nimekalia makalio.
Hujakopa hiki maana kwa madeni.
Unataka nikalie nini?
Hujakopa hicho kiti. Mama mikopo.
Asokwa na haya, asojielewa.
Una marejesho.
Na wewe si ukakopa ujenge nyumba.
Halo, asubutu.
Sasa
Hiyo hiyo lazima nikakope nijikaushe damu mimi. Nataka hiyo hiyo nyumba kiulaini niichukue.
Tuuze. Hani Hadija naamsha.
hivi jamani, kwanza Watanzania wenzangu, naomba kwanza mnisaidie hii familia. Familia inatia huruma, inasikitisha.
Toa.
Tunywe chai ya maziwa sisi.
Unaishi
Alafu tunatia huruma.
Tuna mibata ya kutosha.
familia wanakaa kutamani mali za wenzao ambazo wametafuta wenzao.
Kwa huruma gani?
Mama mtu mzima sojielewa, mwenye kichwa kidogo kama trafiki, kakaa hapa
Amesoma taarifa habari au?
Unaona?
eti anakuja kabisa, umekaa kabisa.
Taarifa nzuri imeniamsha.
Dada utaondoka hapa.
Halo.
Kwani nyinyi si mlimtuma Juma?
Halo.
Tumtuma Juma.
Si mlimtuma Juma auze nyumba?
Nakwambia hivi mahaba ndio alomtuma Juma.
Halo. Juma tumemwacha apike kwanza. Sisi tumetangulia.
Kuuza nyumba si mlimtuma Juma?
Yeye mwenyewe bwana kanogewa, kaamua bora auze nyumba, mamake anatubanabana aondoke kijijini mamake.
Sasa sisi tumekuja kumfukuza huyu ndo king'ang'anizi. Juma katuambia hataki kuondoka huyu dada.
Huyu ataka uzibe.
Ndo tumtoe ili nyumba iuzike kirahisi. Ndio maana wewe acha kushabikia timu ya kwangu, we kuweza.
Kwa nini msiuze yako ya mali? Sasa mwenyewe ndo anaweza.
Asiweze kwa sababu gani?
Mbona yeye hajafuata yenu ije iuze?
Kwani kaibeba kichwani labda kuitoa itakuwa nzito mpaka madalali waje wamtue.
Au ataondoka. Hata na kenchi anaondoka huyo.
Halo.
Hii ni kawaida kweli au ni nini? Yaani sijawahi kuona hicho kitu kwamba wewe Mama Hadija umemwezesha binti yako kule alikoolewa ndo uende ukauze nyumba ya watu.
Ndo ujue na ndo uelewe.
Ndo uelewe hapo.
Mlifuata mali za watu.
Mali za watu gani? Hadija ulifuata mali gani? Kwa hichi kibanda hichi tunakiuza. Hichi. Hey, wewe toa macho kama majamba ukweni.
Tatizo huyu mama ajui alipojikwaa wapi, anaangalia nilipoangukia. Angalia nyuma ulipojikwaa sehemu gani. Umejikwaa kunifukuza mimi pale na minguo kunitupia ndo ulipojikwalia wewe.
Mimi sasa nikwambie mwandishi, mimi nilipojikwaa kumwambia Juma akamlete ukibirikizi ndani kwangu, hapo ndo nilipojikwaa. Kumtoa katika kwa kumleta katika familia yangu, hapo kweli ndo nilipojikwaa.
Wewe unamuelewa?
Labda nikufafanulie tu hilo, kweli ndo nimejikwaa kumruhusu Juma akakuoe kuniingizia matatizo ndani,
Huyu mbona anaondoka? Hadija una wasiwasi gani? Huyu nampulizia.
Sasa
hapo kweli ndo nimekosea.
Sasa nataka nimuulize. Wewe uliniona mimi au kwanza kuniona mimi ni Juma akanipenda? Kwanza kuniona mimi Juma akanipenda, Akanikubali. Leo hii unasema eti mimi kumruhusu. Wewe ndio ulianza kuniona Juma.
Sasa Juma bila goadi ungeolewa wewe? Si ushukuru umestirika tu wewe.
Bado hujaongea.
No, bado hujasema.
Hapo bado hujaongea kabisa kwa sababu bado hujasema.
Mwambie bado hujasema.
Kutokana nini? Juma bila mimi kumnogesha, mashamsham, kumwamsha karibu na 90.
80 80 80, naomba nipokee oda.
Karibu na 90.
Excuse.
80 karibu na 90.
80, naomba nipokee na simu.
Eti 80 karibu na
Hello?
Ndugu mtangazaji unasemaje?
90 si nini?
Halo?
Simu soko
asije akawa anapigia migambo hapa.
Ya leo hairushiki, wala sio kurushika leo tu, hata kutoka haitoki.
Wewe dada unahama hapa unaondoka.
Hebu nipe hiyo namba yake, nitumie namba yake.
Yaani wewe anaondoka.
Na kesho tutakuja na mahali kabisa.
Oya.
Ngoja kwanza Hadija.
Tumpeje kunuti tu.
Ngoja tuongee kwanza kitu kimoja.
Peperu kama papai.
Mnafikiri mtatumia mbinu gani kumuondoa?
Kunuti.
Huyu.
Sasa singo mtumie hizo kuliko hivi mnavyokuja hivi mnapiga kelele.
Hiyo mara ya mwisho hatumfuati tena.
Nitumie namba yake.
Tunakuja kumpa taarifa tu mimi na mwanangu.
Na mlikuwa mnaenda wapi? Kwa sababu
Hiyo ni mara ya mwisho. Tulikuwa tunapita zetu huko, tunaenda zetu gengeni.
Ondoke mwanangu. Juma sikashabandika yale maharage.
Tumemkuta kaka hapa.
Au choroko.
Tukanue nazi.
Jamani, mbona mna haraka? Mbona mna haraka?
Na haraka nani? Kwa hiyo tukusubiria wao tukuagize
Eh?
Kwa tukufanye
kinywaji.
Naona mna haraka.
tumsubirie mpaka apige matangazo, atoe matangazo ya simu, atoe matangazo ya sijui ya kitu gani.
Mmewahi kuondoka, mnawahi kuondoka.
Ni leo. Sasa tuchosha huyu.
Hadi twende.
Ina maana maneno yashaisha.
Ngoja kwanza Mama Hadija, ngoja kwanza Mama Hadija nikuulize.
Mbona mnaondoka hivi
Ishi bwana.
We mwanao ndo umemlea awe anafanya hivi
jamani?
Eti utulingishie kwa kisosodu.
anavyofanya.
Nasikia raha kuzaa mtoto wa kike.
Bwana.
First girl wangu. Mwanangu kichuna wa Juma. My love wake.
Maana huyu bila Juma mpaka leo angekuwa hajaolewa.
Hajaolewa?
Nani angeamua? Kuna mwanamume amewahi kumtaka huyo?
We, wapo kibao
Ongea nini?
Hilo nalo neno.
wanaomtaka.
Mbona sasa kama unang'ang'ania sana kwa Juma?
Huyu kaka anakutaka nini? We,
Naona ni
Hilo nalo
chunga sana na mwanangu.
antongoze, basi ntongoze.
neno.
We using'ang'ania kutongoza, kutongoza kitu gani? Hadija tu.
Ngoja kwanza Hadija, niwaulize kitu kimoja. Nyinyi mmetoka huko mmesema mmekuja, mnajua kabisa hapa sisi tunafanya mahojiano. Mimi sijamuona muda mrefu mama hapa. Nimwambie kwamba mwanao anateseka. Nyinyi mnakuja mnaingilia, huo ni ustaarabu.
Kumbe ndio umbeka enda kutafuta kule atakamfundisha.
Aituhusu kumbe. Aha, hapo ndo tushaelewa. Alafu umesikia wewe, nimesikia unamng'ang'ania Juma. Wewe hujui Juma tulipotoka wapi? Yeye ndo first boy ni wangu, boy wangu wa kwanza maishani mwangu.
Jamani.
Itakuwaje tu aniache tu eti we. Yaani ukitaka kuachana na niambie miezi
Na nyumba yao kwa nini unang'ang'ania?
Mwandishi, nikusaidie kitu.
miwili mbele.
Ndio.
Inabidi kwanza watafutie la Simba.
Ah, ni Kiingereza hicho.
Tulia.
Huyu eti Hadija firstborn wake akawe Juma.
Unataka nini huyu? Huyu tumwaie kwa
Hivi ana akili kweli huyu?
First born maana yake nini?
Mume wangu wa kwanza first boy, huyu kaja nielewa. Afu hajui kusoma eh.
Hey.
Au hawana uziwi ndani yake. Nimwambia first boy wangu, sio first born.
ana akili ya Kiingereza huyu.
First born ni nini?
Sitaki kujua hilo. Nataka kujua first boy. Ukiniambia first boy, ndio mwanamume wangu wa kwanza huyo.
Haya. Mwambie akutafsirie na hiyo first boy ni nini?
Mume wangu wa kwanza.
Hiyo first boy.
Boy ndo mume.
Boyfriend wangu muwe.
Halo,
Njoo nione viziwi.
majirani! Huko kumenoga leo.
Mimi nilisema boy, yeye anasema boni.
Jamani, kivulini leo kumechangamka. Jamani, majirani mkuje.
Mimi sitaki kuongea sana na huyu mama mimi.
Hapana.
Maana nitapiga mrogo huo, atakuwa anaokota makopo.
Majirani, majirani.
Tutakutia ububu majirani.
Na kwa nini mama Latifa watu wamekuwa wanakuja hivi yani naona kama wanakupanda panda kichwani, yani wanakuja wanakuvamia nyumbani.
Hawa wanipandi kichwani. Kwanza ninachoshukuru nilikuwa
Tunampanda.
Ana kazi mpaka tumpande.
niko bored sana.
Ndo hapo.
Unajua nilikuwa nimepooza. Kama amekuja, unajua mimi wanaonaga saa nyingine kama vikatuni, unajua yani hata
Hadija twende.
Bado mimi bado namzuka.
sipokuja. Mimi Hadija kiukweli mimi kwangu namuonaga kama katuni, kama taira. Kwa hiyo hata alivyokuja hapa kidogo kama amekuja kunichangamsha
Mbona mwana? Mimi nitakuja kumpiga ujue.
Umeona sasa?
changamsha.
Nitakuja kumpasua.
Umeona sasa, unamwona huyu mama anataka kunitarisha mimi katuni ya kama nimuingizie hela yeye.
Naona nilikuwa nimepooza hapa.
Anataka akung'ate, alafu
Nikamlipe.
Ngoja kwanza. Na kwa nini nywele mnaweka sare? Ngoja Mama Latifa tuanze na wewe mwenyewe. Kwa nini mnaweka nywele sare?
Ndo mapenzi ya moto moto ndo uelewe muda huo.
Labda nikuulize kitu. Kati ya mimi na Hadija ni nani aloanza kuweka nywele bleach?
Wewe ndio ulianza, lakini Hadija alikuwa anakaa kwako.
Hadija alikopo anakaa kwangu.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana amekopi na kupaste.
angeka vinundunundu kama mimba chokoma.
You know, understand? Sijaka vinundu.
Sasa si mpaka wewe na nywele ngumu.
Wazi hizi ngumu, sema sitaki mimba nungunungu inisumbue kichwani kwangu.
Ana utamani, ana utamani.
Mwanangu ana nywele za singa singa, mtoto chotara chotara huyu.
Ana utamani. Hey.
Ila wewe Hadija unakaa kweli unampenda mkweo. Sema tu ndivyo muelewane.
Hiyo mimi unampenda, sema mwenyewe tu ajui dosari zake, apunguze zile dosari ndogo ndogo zile.
Akipunguza hapo mtapendana.
Tutapendana. Mahala
Na hata nyumba hutauza.
Toke hapa.
Ila nyumba hiyo itauzwa. Mimi simtaki yani katika himaya yangu, katika macho yangu yani kumuonaona hivi.
Sasa Hadija anachojisifia mimi eti yo mimi ananipenda.
Haiwezekani bwana.
Angeanza kumpenda mamake akapata baraka.
Wewe njia inauma eh?
Ndio tuondoke.
Sasa mimi sikupendi wewe mama. Mwambie huyu.
Umempikia?
Jamani, si Juma anapika maharage. Tunaenda kununua nazi kakune.
Mama mbona analalamika? Analalamika hata chai anaonekana hajanywa.
Nani?
Mama yako.
Ah, wewe kaisha kunywa chai mama. Unataka kujitendesha mbele ya huyu?
Kamchotesheni mpaka maji.
Hatuona sisi tuna shida.
Nini maharage?
Hatuna shida hizo.
Ndio kapika chai ya maziwa nimekunywa. Ila saizi njaa inaniuma.
Juma sana twende tukanunue nazi basi Juma hakune.
Haya twende.
Hakuna Juma, mamake anasema mchotesheni mpaka maji.
Mchotesheni maji, mkatisheni kuni, mwekeni shambani alime,
Ninavyokuambia hivi hata kuna nazi, kuna nazi.
Wewe tunachana naye.
mimi hata sistuki.
Kuna nazi.
Yaani kwa sababu eti yani haki ya Mungu.
Yaani wewe mama usiokuwa na huruma ndo wa kwanza kukuona katika dunia hii.
Ngoja Hadija, Hadija mbona unakimbia?
Mimi naondoka tu maana imezidi bwana. Yeye mama gani? Astuki, mtoto ananyanyaswa, mtoto anafanywa hivi, mtoto anafanywa astuki. Kamuokota nini huyu? Maana mimi na wasiwasi.
Kwani nyie lengo lenu la kumnyanyasa Juma ni nini?
Nishtuke.
Watu kama hao wanaibaga watoto, sikufichi.
Nishtuke.
Huyu Juma kamui.
Haya, subiri, subiri. Anataka nishtuke.
Sitaki ushtuke hapa.
Sikiliza mtangazaji.
Zima
Wamesema Juma wanamchotesha maji kusudi mimi nishtuke.
Si kweli, hiyo ni unaniektia.
Nimeshtuka. Sio nataka nishtuke.
Unashtuka hivyo?
Nishtuke Juma unatushia maji.
Haiwezekani. Wewe shtuka au umemwaga maji ya baridi hapo?
Fanya uende.
Ya kwamba unaona baridi au? Oya, mimi naondoka.
Si unataka nishtuke?
Habari ndio hiyo. Hiyo mara ya mwisho tukija tena kivingine.
Kwamba nyinyi mlikuwa mnataka Juma akiosha vyombo mama yake ndo awe anaogopa ogopa.
Aone jamani, mwanangu anafanywa hivi.
Aje aombe msamaha.
Kwa nini jamani? Mbona niniuze tu hii nyumba jamani? Mwanangu hivi huyu. Sio design gani?
Haki ya Mungu.
Sijawahi kuonaga mama kama huyu.
Ndio maana anasemaga hivi.
Amenishinda kitabia, amenifika hapa.
Yaani unafikiri mwandishi waliokuwa Milembe wote wazima.
Aka.
Vichapo mtaani.
Wako mtaani tunapambana nao.
Hapana.
Unafikiri? Yaani vichaa ndo tunaishi nao mtaani, Milembe wako wazima kabisa, wale wanaonea bure.
Hivi jamani watazamaji.
Hebu siku moja mfanye doria kwanza mje kukamata huku watu. Maanake tunapambana na migobole huku.
Watazamaji, hivi kuna mama kama huyu?
Hivi Hadija huyu ni mkweo kweli? Yaani unakubali kabisa kwamba huyu ni mkweo.
Hivyo hivyo tu. Mtafanya nini yani? Ndio hivyo.
Na ndo adabu zilizofundishwa kwa mkweo ni hizi. Hivi unakuja unaruka ruka hadi kuruka ruka kabisa.
Hii kawaida. Hapana jamani. Hivi jamani.
Anamwiga mama Vintishi kuruka ruka kaka kitenesi.
Na manyonyo tu, bahati nzuri ndo sina, najirusha mwili. Ningekuwa na manyonyo mimi namna hii.
Tajiumiza.
Ndio hivyo. Mfupa bila nyama hiyo. Au nyama bila mfupa mama mkwe. Nimemkona. Oh, bwana mtangazaji wewe unataka kutugombania.
Ila Hadija unaboa kishezi yani, yaani unaboa kinoma ni. Wewe kweli ugonge mkono na mama mkwe na hapo hapo tena tunamchamba unafanya hivi. Na mama mkwe wako mvumilivu.
Alafu nikwambie kitu. Yaani katika maisha yangu, yaani usifikirie eti utafanya kitu chochote, utaniongelea upumbavu, utamkera Mama Latifa.
Mama ananifurahisha.
Umefeli.
Nimekukera.
Ukitaka kunikera mimi, nitie singi, nitie bao. Lakini eti maneno tu, maneno tu hayo.
Sasa wewe umeshaongea hivyo, mimi hapa.
Tia singi.
Chukua bakola. Chapa hainiumi, maneno yananiuma.
Afu uone.
Wewe mama yanakuuma maneno, najikaza tu.
Tumetofautiana. Mimi siumii mwenzenu.
Au unaumia mama. Mbona machozi analenga lenga?
Anaumia japo kimya. Umeona?
Mimi lo.
Sikweli nini pale?
Ha.
Nini kama ulikuwa uogopi.
Machozi mbona kama analenga lenga kwa mbali?
Subutu. Tena natamani hata nichukue Pepsi nishushie maneno yao. Haniumizi hata kidogo.
Wewe pole pole ndio umemwambukiza Juma.
Sasa unatamani kupeleka.
Juma na utaila wake tu, mimi siko hivyo.
Mtu kweli anafika na kupanda hivi kanaruka ruka hivi kweli.
Na muangalie, nikwambie kitu. Siku hizi watu wana tabia fulani, haswa huku mtaani kwetu. Wanatafuta sababu. Ana kiswaswadu huyu. Atasema kapoteza iPhone. Sasa ya nini?
Kumbe.
Kwa hiyo wewe ni mtu ukishamjua ule mtego wako unamwangalia tu.
Sio iPhone moja. Hata mbili naweza nikakubambikiza na ukanipa hiyo.
Umeona sasa?
Utapata wapi mashahidi?
Halo, mashahidi wapo kibao, wakukodi wapo.
Umeona sasa?
Hey, nikimchukua mbaba wangu mimi nikimkodi mba, nikimpa miela yangu. Laini anakuja mahakamani anashuhudia ushahidi wangu mba, imeisha hiyo.
Umeamini sasa kile ninachokuambia? Umeamini kama watafuta sababu wapigwe waende polisi hao?
Hey. Hey. Tena nitasingizia nilikuwa na hela kwenye ziwa mie, kwenye simu nyuma ya simu nimeweka hela mie 200,000, kwenye ziwa 300,000, simu la hey, mbona atailipa hata 700,000.
Haya.
Kwa hiyo ndio maana mnakuja mnajipamba pamba hivi kwa sababu mnajua hamtapigwa.
Habari ndio hiyo, aguse aone. Mahakamani ya mwanzo.
Bwana, mimi sasa hivi nataka niwaambie tu wanawake zangu, hawa wanaotafutia shari kusudi watake kulipwa.
Halo.
Yaani mtu akisha kuona una ile nyimbo wanataka bifu mseleleko, tumemkwepa. Yaani unamkwepa fulani.
Mama, kumbe naye anajua kuimba.
Alafu vitu vingine, alafu mwisho wa siku anajiona mpumbavu. Sasa ndo kama hawa wanaforce bifu. Sasa mimi nawakwepa, tunawapitisha kushoto.
Naona watu watakusema sana kwamba mama gani huyu kapooza hivi, watu wanakuja wanakukaripia wanakupanda kichwani.
Ai, wameona nimepooza wantie ndimu.
Mtu amekufuata nyumbani.
Ndio maana nikasemaje, wanatafuta sababu jamani, wenzetu ndio walipe. Sasa ya nini?
Cha kubimbi cha gwipa kung'ata.
Umpe faida, umpe faida Hadija. Hajawahi kumiliki iPhone, ataka nimnunulie mie? Sasa ya nini?
Mke wa mwanao huyu.
Ni mke wa mwanangu, ni mke wa Juma.
Oi.
Mkweo huyu.
Ni mke wa Juma. Mke wa Juma.
Sasa wewe mama, mimi nahisi huyu kuna mtu yani sijui kuna mtu anamcontrol huyu. Nikija kumgundua cha kubimbi, ukimwona muogope, ana meno 8 anauma kote kote. Hey! Nitadili naye kuanzia huyo cha kubimbi anayemshawishi mama asiuze hii nyumba.
Fanyeje?
Hey! Ehe.
Kwani mmeng'ania sana? Yaani hii kila mkilenga nyumba iuzwe, nyumba iuzwe, nyumba iuzwe, nyumba. Kwani nini yani mnataka akose pa kuishi au?
Pauzwe akaishi huko Morogoro kupo. Eka karibuni weka 8 za mpunga nyumba.
Yenu.
Unang'ania mjini wakati kuna riziki upo huko.
Sasa muuliza, nataka mimi niende Morogoro. Morogoro alokopo kule nani wake?
Mimi bwana naondoka bwana, ananichosha bwana. Mimi ananichosha naondoka.
Eti Hadija, alokopo Morogoro nani wako?
Lakini nasema hivi, Nikija tena nikija safari nakuja kivingine mama.
Aliyokuwepo Morogoro nani? Labda niongee Kizungu nielewe. Aloko Morogoro nani?
Mume wako.
Mume wangu mimi. We nani wako?
Mi baba tu wa kawaida.
Ah.
Sasa kwa nini wewe usiende kule?
Ndio hapo sasa.
Nani aende?
Mama mkwe akiwepo kule
Wewe tokea lini vijana wakaishi mjini wazee, vijana wakaishi kijijini wazee wakaishi mjini? Uliona wapi?
si kwa sababu wanakuwa wamejenga, unakuta wana nyumba.
Wana nini huku? Waende huko nyumba tu watu wachesi watoto. Wangapi tunaona huko mtaani wamewacha watoto zao wenyewe wameenda vijijini.
Hivi hakuna laana ya mkwe?
Amna.
Eti Mama Latifa. Hakuna laana anaweza kutoa mkwe kweli?
Hapo alipo tu walimwengu washampiga laana, yeye mwenyewe ana laana ya Mungu asiyejielewa hapo nikampige mie.
Yeah, okay.
Yeye mwenyewe kashalaniwa na Mungu kwa matendo yake anayoyafanya, nikamlani mie.
Hadi basi tunaomba ondoke kidogo, tuna mazungumzo private samani.
Haya, lakini nikija nakuja kivingine mamkwe. Bye. Ila nikija kivingine.
Hao watu wako unawezana nao bwana.
Hivyo unamuelewa mdada?
Maana wa moto.
Ana umoto gani? Wanafosi tu kwa moto waliakuwa wamepoa ndani wanajikaza. Hivyo unajua ni katika watu ambao hawana akili. Nimewashusha CV kama Hadija na mama yake mzazi. Hivi kweli mama Hadija asojielewa yule dada akatoke huko eti na mwanao kabisa amekuja hapa eti yo tumekuja kukuchamba mama Juma, mwanao tunamuoshesha vyombo, mnampikisha. Sasa mimi nanihusu nini?
Ngoja kwanza niweke kiti hapa tukae kabisa hapa. Tuongee kabisa vizuri maana yake nimekuja kutoka huko. Nataka tupige stories zinazoeleweka.